Jarife Leo.
Namshukuru Mungu leo mbele yenu katika Jarife Leo na mtumishi wa Mungu amependwa, na tunazungumzia kuhusu tofauti ya upole na hekima. Kwa upande wangu naweza kusema upole ni hali ya mtu kuweza kuchukulia kila hali yoyote inayoweza kumtokea kwenye maisha yake katika utulivu. Hana panic katika kufikiria kwake na uchukuaji wa maamuzi yake umetulia sana, na mtu huyu tunaweza kusema kama mtu ambaye hana hasira za haraka, huyo ni mpole. Pengine anaweza kawa ni mkimya pia akawa mpole, anaweza kawa ni mwongeaji lakini pia akawa ni mpole, kwa maana ana uwezo wa kuchukua mambo kwa upana, ila hawezi kuwa na maamuzi ya haraka au ya panic. Je, Amipendo, unasemeaje kuhusu hekima?
Kuhusu hekima nikasema ni mtu ambaye mnyenyekevu, mnyenyekevu ana hekima kwa kila mmoja anaona thamani ya mwenzake.
Okay,
Athamini kwa kilicho mwenzie, hata kama yeye anacho zaidi, lakini athamini cha mwenzake, unaona hiyo maana ya hekima.
sawa. Okay, Safi sana. Hilo ni wazo zuri sana. Ni unaona mtu ambaye ana hekima anasema ni mtu anayethamini vitu vya watu. Hata kama anacho lakini anaweza kuona kitu cha mwenzake kilicho cha thamani na akakivalue kama ni mali yake. Kwa hiyo tunaweza kuona tofauti ya upole na hekima. Mtu anaweza kawa ni mpole lakini asiwe na hekima, akawa ni mtu ambaye hana maamuzi ya haraka lakini anadharau mali ya wenzake. Ila kwa hali ya kawaida tunamwona ni mkimya, haongei sana. Kwa hiyo Mungu awabariki. Tutazungumza kuhusu mada nyingine zaidi.
Jarife Leo.